Warabitatul imaniya, na mafungamano ya kiimani, la taqtadi ittihadi ghairi almuslimina au idhaihim. Na haya mafungamano ya kiimani haya tushakubaliana, tunaishi kwenye nyumba moja ya kiimani, ibada zetu twachukua kwa Allah, taratibu zetu za ibada, sheria zetu na hukumu na taratibu za maisha zote twachukua kwa Allah, za wengine wote tumeziacha, tumeshakubaliana. Mafungamano haya la taktadhi, hayapelekei ittihadi ghairi almuslimina, kuwadhalilisha wasiokuwa Waislamu, haipelekei. Manake sasa tushakuwa kitu kimoja, tuwapigeni makafiri, tuwadhalilisheni makafiri. Uislamu hauko hivyo, haipelekei hivyo. Au idhaihim, au kuwaudhi, haipelekei hivyo. Fakad kulna, tumeshasema hapo, innal islam, kwa sababu Uislamu yakbilu fi udhubati almujtami'i alislami ghairi almuslim, unakubali mchanganyiko katika jamii ya Kiislamu, inawakubali wasiokuwa Waislamu waishi. Wa ya'muru bihimayatihi, na Uislamu unatoa amri kuwalinda wasiokuwa Waislamu wasidhuriwe katika Uislamu. Uislamu unafanya hicho kitu, tunafahamiana. Uislamu unafanya hicho kitu. Uislamu hauna nongwa na mtu. Uislamu hauhitaji mtu, watu ndio wanahitaji Uislamu. Kwa hiyo ikishakuwa mtu amejikubalisha kuishi katika nchi ya Kiislamu kwa heshima na adabu, Uislamu haumdhalilishi, Uislamu haumnyongeshi, Uislamu haumuudhi na utamlinda. Sawa. Wa adlan liislam, na uadilifu wa Kiislamu, wa birrul mujtami'i, na wema wa jamii alislamia ya Kiislamu. Qala ta'ala, Allah sema, wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Anasema Allah jalla jalal, isije ikakuchukulieni zile chuki mlizokuwa nazo kati yenu nyinyi na watu wengine, labda wasiokuwa Waislamu au wanafiki au wengine, isikuchukulieni haya mkaja mkaacha kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu hata kwa wasiokuwa Waislamu. Huwa aqrabu littaqwa, kufanya uadilifu ndiyo karibu na kujikinga na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim rahimahullah alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, uadilifu wa hapa ni pale unapotamka maneno. Usimtukane, usimdhalilishe, usimsimange, mwache. Unaweza kumlingania, mlinganie kwa maneno mazuri, bil mau'izatun hasana, sawa, mawaidha mazuri, aje katika Uislamu, simdhalilishe. Au unakwenda kuzungumza jambo, ulizungumze kwa mujibu wa vile lilivyo, ndio uadilifu. Akisema haki, kubali kwamba ni haki hata kama ni kafiri. Tunaelewana? Sio kwa kuwa ni kafiri hata akisema haki unaipinga, kama tulivyo sisi leo. Sio kafiri. Aweza kuwa Muislamu mwenzio, kwa sababu tu mmetofautiana kidogo kanzu, mmetofautiana kanzu. Wewe wavaa za ukosi, yeye avaa za vishada kama jamaa yangu hapa. Basi taka sema nini? Simkubali mimi kwa sababu kanzu yake ya kishada. Tofauti hiyo. Uislamu wa sasa umekuwa Uislamu wa maajabu sana, ndugu zangu. Tufanyeni marekebisho japo kidogo. Hii hali inatisha sana. Akisema haki, kubali kwamba hii ni nini? Ni haki. Akikosea, sawa, vizuri tu. Waqala ta'ala, akasema tena Allah, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, hajakukatazeni Allah jalla jalalu kwa wale waliokuwa hawajakupigeni katika dini yenu. Walam yakhrujukum min diyarikum, wala hawajakufukuzeni majumbani kwenu wakakutoeni usiku mchana. Sawa. Kwa ufupi, hawakupigeni vita, ni makafiri lakini hawakupigini vita, Hawapigi Uislamu vita, hawapigi Waislamu, hawashirikiani na anayepiga Uislamu vita. Basi Allah hajakukatazeni antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Hajakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni jirani yako unamuona ni mpole, hujamgundua na kasoro yote ya vita dhidi ya Uislamu, ukipika mpe. Umepata kitu cha tunu mpelekee. Hapa unamfahamisha Uislamu kwa vitendo, na wewe akikuletea chukua, ila vile ambavyo amepika yeye tumekatazwa, hutakiwi kula. Sawa eh? Vile ambavyo amepika nyumbani kwake yeye, Rasulullah ametukataza tusile, na uvikatae kwa heshima na adabu. Mwambie kwa uzuri tu, bwana, wewe ni jirani yangu, pamoja na kwamba dini ni tofauti, lakini ni jirani yangu, una haki kwangu na mimi nina haki kwako. Kwa hiyo katika haki zangu mimi unatakiwa unisaidie wewe kunipa chochote, chakula na vitu vingine, lakini na kuomba kwa mujibu wa imani yangu mimi, hutakiwi kunipa chakula ulichopika wewe. Niletee cha kwangu kikavu, nitapika mwenyewe. Ama ukipata embe niletee, nimepata papai niletee, nimepata mchele niletee, lakini ulichopika wewe imani yangu haikubali. Kwa nini? Ambia basi tu, imani yangu tu haikubali. Siku ukishakuwa Muislamu na wewe na kuombea dua uwe Muislamu, utakuja kujua kwa nini imani haikubali. Atakuelewa. Au hapo pia atakuwa hakuelewi? Atakuelewa. Basi mtaishi vizuri tu. Tunaelewana eh? Maana hapigi vita Uislamu. Akipiga vita Uislamu eh? Naogopa. Akipiga vita Uislamu, la ilaha illa. Wallahu yuhibbul muqsitin. Subiri bwana, usimshughulishe. Allah wapenda watu waliokuwa wanafanya uadilifu eh? Sawa. Wakala sallallahu alaihi wasallama, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ala, tambueni. Na Mtume akianza maneno haya ala, manake kuna kitu muhimu anataka kukizungumza. Tambueni, man dhalama muahida, atakaye mdhulumu muahida. Muahida ni mtu asiyekuwa Muislamu, anaishi katika nchi ya Kiislamu kwa utaratibu maalum. Sawa, huyu anaitwa muahida au dhimmiyu kwa jina jingine. Sawa, anaitwa muahida au dhimmi. Huyu anaishi kwenye nchi ya Uislamu, habugudhi Uislamu, hatukani Uislamu, hashirikiani na wapiga vita Uislamu, lakini pia analipa kodi katika Uislamu, katika serikali ya Kiislamu analipa kodi. Head salary, kuna head rent na head salary. Analipa mshahara wa kichwa katika dola ya Kiislamu. Qatiluhum hatta yu'tul jizya an yadin wa hum saghiruna, wapigeni mpaka wakubali kuishi katika nchi za Kiislamu kwa adabu na heshima. Waheshimu maadili ya Uislamu, waheshimu Uislamu, sio wakae wanavyotaka wenyewe, wapite kina wakijiuza, watembee uchi, vurugu. Halafu kingusa kwambia nchi yetu hii, nchi yenu na nani? Huyu analipa kodi, wahum saghirun, wakiwa ni wanyonge sana. Natakiwa anaishi katika nchi ya Uislamu, lakini ajijiujue kwamba mimi ni mtu mnyonge sana, sitaki kufanya fujo. Huyu ndio muahida aliyekubali haya katika nchi ya Kiislamu akaishi, ukaja ukamdhulumu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawa, au intakasahu, au amempunguzia haki yake, Au kallafahu, au akamlazimisha kufanya jambo, fauka taqatihi, juu ya uwezo wake, au akhadha minhu shay'a, au kamnyang'anya chochote kile, bighairi tayyibi nafsi, basi na kupenda nafsi yake, fa ana khasimuhu yauma alqiyama, asema Mtume, mimi mtu huyo mgomvi wake siku ya Kiyama, sitaki kuonana naye. Madhali mtu anauheshimu Uislamu, anaishi kwa heshima katika nchi ya Kiislamu, ukamdhulumu huyu, Mtume anasema ukimdhulumu mtu wa design kama hii, wewe siku ya Kiyama ni mgomvi wake, hatokuelewa.